Hili linazungumzwa kwamba anaondoa mafungu yake sasa, ufadhili utakuwa sasa haupo. Kwa hiyo wananchi sasa wana wasiwasi kwamba upatikanaji wa dawa sasa utakuwa ni mgumu baadaye, kwa sababu yule mkubwa ambaye alikuwa akifadhili mambo haya sasa anajiondoa kwenye swala lile. Hii inatia mshindano kwenye vyombo vya habari sana, kiasi kwamba baadhi ya wakazi wengine wana wasiwasi kwamba hii itakuwa kuwaje, sisi ambao tunatumia dawa siku zote itakuwaje baada ya hapo. Kauli ya pili inasema kwamba baadhi ya nchi nyingine zinataka kujipanga upya sasa kuona kwamba zitaelekea upande gani ili dawa hizi ziweze kupatikana. Jambo hili ndio linalosikia mitaani. Sasa ndio hilo mwenyekiti.
Naomba Wizara ya Afya ishughulikie maambukizi yale ya zamani, ndio watu wanalia nayo. Sisi hapa tuhangaikie sasa kwamba kusiwepo na maambukizi mapya. Hilo kwa kweli tunalipokea na tunalitendea kazi sana, na ni jambo la kuaminika. Ulimwengu wa magharibi walikuwa wanatufadhili sana. Mimi mwenyewe nimemsikia Trump kwa masikio yangu anasema kabisa kitu kama hicho kinaweza kisiwepo. Sasa tusije tukahamasisha watu wetu wakaona ilikuwa ni kitu cha kawaida. Ndio maana utakuta mara kwa mara watu ngewaambia hapo nyuma habari za ukimwi, sasa kwani ukimwi ni ugonjwa na wenyewe? Ni kwa sababu tu wanajivunia mradi ule ambao umekuwa ukitusaidia. Lakini ni hatari sana, ni hatari sana, kwa sababu tukishaachwa tu ni kama tumepandishwa juu halafu mtu anatuachilia, tutadondoka vibaya sana. Naweza tukafa, utafikiri wadudu wamemwagiwa dawa. Jambo
Kwa ulichokiongea, na pia Mheshimiwa Diwani wakati wa mjadala naye aliongea, tulitolea kidogo maelezo. Unachoongea mheshimiwa mzee wetu ni sahihi kwamba limeongewa sana kwenye vyombo vya habari na kweli wananchi wana wasiwasi, lakini kwenye majibu ya msingi yale wakati tunatoa maelezo tukasema serikali inalitambua, na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Jenista Mhagama mwenye dhamana na masuala ya afya jana kwenye taarifa ya habari ameliongelea na kauli yake kasema wananchi wa Tanzania wasiwe na wasiwasi yoyote kuhusu hilo. Kwa maana ya maelezo ya taarifa ya habari jana nilikuwa naangalia kwenye kituo kimoja cha habari. Lakini kwetu sisi hapa Makambako sasa, kwa kuwa linaongelewa sana na Mheshimiwa Waziri aliongelea jana, tunasubiri sasa tamko rasmi la serikali ili wananchi wapate ufafanuzi zaidi wa kutosha. Lakini ufafanuzi wa jana wa Mheshimiwa Jenista anasema hakuna shida, shughuli zote zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo wananchi watulie, wasiwe na wasiwasi.
Kitini au kule kwenye makanisa yetu kuhakikisha kwamba, au kwenye jamii kuhakikisha kwamba tunawaweka watu, tunawahamasisha kujitegemea, kwa sababu hivi vitu vya kupewa muda wote kinaweza kikatoka bila taarifa yeyote na usiwe na la kufanya. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kuhamasishana kwamba watu tufanye kazi, tuweke akiba, tuweke malengo, tuweke vipaumbele. Hiyo itaturahisishia kuhakikisha kwamba yanapotokea mitikisiko midogo midogo, pamoja na kwamba serikali yetu iko makini kwenye hilo, inaendelea kutatuliwa hata mtu ndani ya familia.
You are watching Digital News Tanzania.